Mali yao. Kwa hiyo kukitunza, kukienzi, kukisaidia kwa kisafi ni jukumu la raia wenyewe. Lakini tukiangalia pengine changamoto za wafanyakazi, kitendo cha kuchelewa kazini imekuwa ni mwendelezo takriban kwa sekta zote, kwa sababu tumezoea kufanya kazi kwa mazoea. Ingawa serikali muda mwingi huwa yasema tamko hilo kwamba tusifanye kazi kwa mazoea.
Kuyasimamia kwa kadri Mungu atakavyoweza kutujalia ili tuweze kuyatatua na tuweze kufika azma serikali kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kuna matatizo mengi wananchi walieleza, kwa mfano upungufu wa dawa, kuna kipindi dawa zinakuwa hazitoshi, upungufu wa wafanyakazi. Kwa hiyo haya yote mimi niwaambie kwamba wananchi katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8 na kupitia halmashauri, tukiwepo sisi waheshimiwa madiwani na watendaji waliopo halmashauri, tutapanga mikakati maalum kuwezesha halmashauri yetu kwenda mbele.
Kuna baadhi ya vifaa ni kweli wanakuwa wananunua wamama. Kwa mfano kadi za wajawazito hatuna, kadi za watoto kwa sasa hatuna. Mara nyingi tukiletewa tunakuwa tunaweza tukaletewa pengine za wajawazito kwa awamu. Sasa tukaletewa mfano mara hii tena kadi chache tu, na sasa kituo chetu population mashallah. Kwa hiyo tukatumia mfano kama mwezi tayari hatuna tena, tukakaa kama hatujaletewa tena. Na hizi za watoto mara nyingi huwa tunapata, ila nazo kwa saizi pia hamna, pia wananunua.
Kwa hiyo zile dawa zinakuwa zinafanya nini? Kama mfano kuna bandage kwa ajili ya kufungia vidonda vile vinamalizika haraka. Panadol hizi ndio watu wanatumia tumia sana dawa. Kwa hiyo unakuta tunaletewa, lakini ule muda haujamaliza bado dawa zifaini, zishamaliza.